Bwana, wewe umemfahamu vipi kwanza Ismail?
Ismail kwanza nilimfahamu kabla hatujaenda Mbeya. Nilimfahamu alikuwa anasoma na rafiki yangu ambaye tulikuwa tumesoma naye Moshi Tech. Then tulivyoenda Mbeya, bweni moja lililokuwa tunakaa naye, tulikuwa tunakaa naye bwana Ismail.
Pale ndo mkapata nafasi ya kufahamiana.
Naam.
Akiwa chuo Ismail alikuwa ni kijana wa namna gani?
Cha kwanza alikuwa ni mcha Mungu sana. Ikifika ile mida ya asubuhi, unajua kuna swala ya asubuhi ile. Alikuwa ni msumbufu sana, anatusumbua sumbua, anatuamsha sana kwa mida hiyo.
Mida ya kwenda kupata swala. Sawa. Nadhani hilo wakwe zetu litakuwa limewatia nguvu sana kuona kwamba binti yao ameenda kwa kijana ambaye ni swala tano. Kweli kwa ikifika asubuhi ile kwanza anaanza, anaenda tena.
Kabisa. Lazima waamshe kwanza wote.
Yani sio ana swali peke yake, wote lazima muamke awahimize.
Lazima wote mwamke mwende mkaswali.
Hapo ndugu yangu una usingizi, bana Sumaili analazimisha kuiona pepo, lakini inshallah.
Unatamani siku nyingine asiwepo kabisa.
Ndio. Una nini cha kumwambia leo Ismail hatimaye amefikia hatua hii katika maisha?
Cha kwanza kabla ya yote nadhani sijui kule walikuwa wanasema sijui alikuwa anamuhimiza kila siku awe aoe. Sasa katika mtu ambaye nahisi alikuwa anamchelewesha nadhani ni mimi, maana mara nyingi alikuwa ananitumia message kwamba oh, unakamilisha lini mimi nimalize, maana kuna katika group ambayo tulikuwa wote kuna baadhi washaoa. Sasa tulikuwa tumebakia mimi na mwenzangu hapa.
Ulikuwa mbaki wewe na ndugu yangu Ismail.
Sasa yeye alikuwa anataka awe the last.
Kwa hiyo ndio ulikuwa unamchelewesha.
Naam.
Wewe ulifanikisha lini?
Inshallah soon.
Au imebidi akupite tu, maana ameona sasa huyu unayemsubiri huyu hatutamaliza leo huyu.
Naam, maana inshallah zimekuwa nyingi.
Inshallah zimekuwa nyingi.
Naam.
Unaona ndugu yangu Fauzia, huyu bwana alikuwa anatuchelewesha huyu. Kwa hiyo ile swali majibu yake tumeyapata kwa huyu bwana. Nini cha kumwambia shemeji? Shemeji yako sasa Paulo.
Cha kwanza kabisa anaombea kwa Mwenyezi Mungu afanyikishie ndoa yao iwe katika kheri, wapendane mahaba kama hivyo. Kwa tuna
Kwa mtu ambaye hamfahamu vizuri ndugu yangu Ismail. Ismail naambiwa kwanza kichwani uko vizuri
100%.
100%.
Naam.
Hemu zungumza kitu kuhusiana na swala lake la shule.
Swala la shule kwanza, cha kwanza sisi tulikuwa ni group moja, kuna zile assignment zile. Mara nyingi alikuwa na clear yeye.
Kwa ndugu zangu Kitonga nini?
Kwa sisi wengine tunatembelea hapo hapo.
Ikitoka assignment watu wanang'ang'ania kwa grupu moja na bwana Ismail hapo.
Kwa hiyo kuna siku kwa mfano kulikuwa kuna presentation, tunamwachia anakamilisha kila kitu kabisa.
Anamaliza kila kitu, nyie wanangu mnaenda kusaini tu pale kama Batista.
Tuna sign pale.
MC Kato Kisha baby.